Rudi kila kuitwapo leo. Hivi mkuu wa mkoa alisema kwamba ukabidhiwe nyumba, wamekataa kutoka waliobomoa nyumba ya kwanza. Wanasema hatuwezi kutoka sisi, Magufuli aje akulete hapa. Sasa Magufuli nitamkuta wapi? Naomba unisaidie Makonda. Wako hapa hapa waliokataa hii barua kutoka kwa mkuu wa mkoa kwamba watoke kwenye ile nyumba.
Waliandikiwa kina nani?
Waliandikiwa viongozi wa chama, walioingia pale ni viongozi wa chama, wamebomoa nyumba yetu niliyomjengea.
Unamfahamu nani?
Katika wale namfahamu Mbata ndiye aliyekuwa wa kwanza, alikuwa mwalimu, akawaita wa umoja akina mama Lucia Minga, wamebomoa nyumba.
Hapo hapo kuna Lucia huko hajakaa? Kuna Lucia huko mnamfahamu? Wa ngazi gani? Ni wa kata, wa wilaya, wa mtaa?
Yaani hata viongozi wa kata wanalijua jambo hili.
Kata gani?
Kata ya hapa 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 Majengo C, nyumba yetu iko Majengo C, wanalijua, hata wabunge wanalijua, katibu mwenezi analijua.
Haya, viongozi wa Majengo C kuanzia diwani njoo, mtendaji wa kata njoo.
Mimi naitwa Olga Mgala, nina nyumba hapo iliyobomolewa.
Haya, katibu mwenezi wa wilaya njoo hapa. Wewe ndio katibu mwenezi. Mama, unamfahamu huyu?
Ndiyo namfahamu, ndiyo.
Na yeye analifahamu. Ah, nyumba ya mama iko wapi?
Mheshimiwa, nashukuru sana kwa kunipa nafasi, lakini mama huyu alileta malalamiko kwa katibu mwenezi wa mkoa. Baada ya hapo katibu mwenezi wa mkoa akaniletea mimi hii changamoto yake. Alivyoniletea mimi nikaja wilayani kwenye jumuiya ya wanawake, nikamuuliza katibu wa UWT.
Ah, yani story hiyo ndefu, tupe majibu. Nyumba yake iko wapi?
Nyumba yake kwa sababu huyu mama jambo lake limeanza sio jana wala juzi, ni la muda mrefu kidogo.
Ah, wewe umeelewa swali?
Ndio.
Eh?
Nimeelewa.
Nyumba yake iko wapi?
Nyumba yake huyu mama ilichukuliwa na viongozi wa UWT kwa jinsi alivyokuwa anasema yeye.
Ah, kwa hiyo alipokuja kwenu mlifanyia kazi gani?
Lakini alivyokuja kwetu, kwanza alikuwa anamhitaji mkuu wa wilaya, kwa maana ya
Mmeifanyia kazi gani?
UWT ndio wanaolijua vizuri swala hili mheshimiwa, kwa sababu
Wamepangisha, wanakula kodi.
Haya, UWT mliotajwa njoni.
tayari ndio wanaoishi pale.
Kwa hiyo hapa hakuna UWT, si ndio? Mwenyekiti wa mkoa, huna watu wa UWT hapa. Wewe una majibu? Eh? Una majibu? Ah, sio kama majibu.
Ndio,
Ah, njoo tupe.
asante sana mwenezi. Asante mwenezi wa taifa. Huyu mama ninamfahamu, na hili swala lilianzia kwenye kata, lilikwenda kwenye baraza la ardhi la kata, lakini ilionekana baraza la ardhi la kata wameshinda ile kesi. Mimi na mtendaji wangu tulivyokaa ofisini, baada ya mkuu wa mkoa kuja kutuuliza, tulimwambia ukweli. Ukweli halisi ulikuwa unaonekana lile eneo ni la huyu mama, kwa sababu hata ukienda kuangalia jinsi palivyokaa, lile eneo linaonekana ni la huyu mama, na huyu mama ananifahamu vizuri.
Haya, nani analo hilo eneo sasa hivi?
Hili swala limefika mbali sana mwenezi.
Ah, twende tu. Hapa ndio mbali penyewe. Na mimi mwenyewe nimetoka mbali.
Asante mwenezi.
Hii kesi imekuwa ikiendelea kila kunapokucha. Chama cha Mapinduzi wanasema ni la kwao. Huyu mama amekabidhiwa na mkuu wa mkoa kwa mkuu wa wilaya aliyepita kwamba aje amkabidhi hilo eneo, lakini hakuja kumkabidhi. Kwa hiyo linamilikiwa na Chama cha Mapinduzi mpaka sasa.
Nani analo?
Chama cha Mapinduzi ndo wanalo.
Wapi? Wilaya, mkoa,
Chama cha Mapinduzi kata, ndio
kata? Aya, nani mwenyekiti wa kata yuko wapi? Mwenyekiti wa kata ya Majengo si yuko wapi? Wewe ni mwenyekiti wa
ni diwani wa kata ya Majengo, ndio.
diwani ya kata ya Majengo. Mama wewe sikiza mama, wewe kazi yako ni moja tu, kumwomba Mungu amlinde, amtunze Daktari Samia Suluhu Hassan. Mimi nikija kazi wake tu. Yaani hapa mimi hapa machozi yako yote kumwambia Mungu endelea kumlinda yule mama. Sasa hata mimi kuwepo hapa hawakutaka wote. Wao sio na shaka. Na wengine wameshanuna zaidi. Wewe usiwe na shida. Hakuna mwenyekiti wa kata yupo hapa. CCM oye! Haya, mwenyekiti wa wilaya njoo. Na mwenyekiti wa mkoa njoo. We nani?
Katibu kata ya Majengo.
Katibu wa kata ya Majengo. Haya, katibu wa kata, chukua hiyo barua iliyoandikwa ya mkuu wa mkoa. Oh, mi hiyo sijaja kwa ajili hiyo. Tulia. Haya. Tena barua ni imeandikwa siri. Sasa hebu tusomee huu mkutano.
Tunduma oye!
Tusomee barua.
Mheshimiwa Mwenezi,
Nimekwambia soma barua mzee.
tawala za mkoa na serikali za mtaa, mkoa wa Songwe, anwani hiyo hapo, simu hiyo hapo. Yahusu mgogoro wa ardhi baina ya Umoja Wanawake Tanzania UWT na Oliga Mpelezi Mgalawa Madai. Usika soma hapo juu. Oliga Mpelezi Mgala ni mwananchi mwenye mamlaka ya ardhi kati yake na Umoja wa Wanawake Tanzania UWT Tunduma. Mlalamikaji alitoa malalamiko yake kwa mara ya kwanza wakati wa ziara ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli alipofanya ziara kikazi mkoani Songwe mwaka 2019. Katika kushughulikia mgogoro huo, ilielekeza ofisi ya mkuu wa wilaya Momba kufanya ziara kumalizia mgogoro huo ili malalamikaji aendelee na matumizi ya ardhi yake. Ofisi ya mkuu wa wilaya ilifanya kazi ikiwa ni pamoja na kuunda timu ya uchunguzi ya mamlaka hayo na kutoa taarifa. Mheshimiwa,
Haujamaliza kusoma. Tukupa usome, sio utubie.
nimeshamaliza.
Na huku umesoma.
Katika taarifa iliyotolewa na timu ya uchunguzi ilionyesha UWT Tunduma hawana nyaraka za umiliki wa eneo hilo.
Rudia tena.
Katika taarifa iliyotolewa na timu ya uchunguzi ilionyesha UWT Tunduma hawana.
Umekuja kwenye mkutano, umekuja kwenye sherehe? Kwenye mkutano.
Nasoma. Katika taarifa iliyotolewa na timu ya uchunguzi ilionyesha UWT Tunduma hawana nyaraka za umiliki wa eneo hilo. Kama hivyo kwa mamlaka B Oliga Mpenzimwa Mgala ambaye timu ilijirisha kuwa ana nyaraka za umiliki na ulipaji wa kodi ya umiliki wa nyumba kwenye mamlaka ya upangaji TRA. Licha ya ukweli huo, Umoja wa Wanawake Tanzania UWT Tunduma hakuridhia kipande hicho cha ardhi akabidhiwe mlalamikaji kama ilivyoshauriwa na timu ili kupata suluhu ya mgogoro huo. Kwa barua hii napenda kujulisha kuwa suala hili liliwasilishwa kwenye uongozi wa CCM wilaya ya Momba kupitia kwa mkuu wa wilaya ili uongozi wa chama utoe maamuzi ya eneo hilo kukabidhiwa kwa mlalamikaji. Nasikitika kuona kumekuwa na uzito katika kufikia hitimisho la mgogoro huo ambao kwa asilimia kubwa mlalamikaji ameonekana kuwa hana haki. Swala hili lifanyiwe kazi na katibu wa CCM wilaya ya Momba atoe majibu ndani ya siku 14 namna ilivyofanikiwa kazi hiyo.
Haya, ilikuwa tarehe ngapi? Ilikuwa tarehe ngapi wakati anasema apewe ndani ya siku 14?
Mheshimiwa Mwenezi, naomba tu niseme kitu fulani.
Nimeuliza hapa, ilikuwa tarehe ngapi? Hii katibu wa wilaya kapewa afanye kazi na kutoa mrejesho ndani ya siku 14.
Ndio. Ndio.
Ilikuwa ni tarehe 18 Januari 2021.
Ndio.
Kwa siku 14 hazijaisha. Kwa mujibu wao tangu 2000 na ngapi? 21 Januari. Haya. Mwenyekiti wa wilaya yuko wapi?
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Mwenezi, nilikuwa naongea na wabunge wa mkoa wa Songwe, tumeelewana ili eneo warudishiwe mwenye nalo. Kama kutakuwa na gharama ya chama, sisi na wabunge tutawafidia kuwapa UWT eneo lingine ili mgogoro tuutoe kwa huyu mama.
Haya, lini?
Hata kesho apewe eneo lake.
CCM oye! Mama, enenda na amani ya Bwana. Na kesho kabla sijaondoka nitakuja kwenye hilo eneo mimi mwenyewe kuona.